Mafia Boxing Promotion pale Omari Clayton, yeye ni mratibu na mkuu wa matangazo kutoka kwenye promotion hiyo ya boxing. Sasa tuna pambano Februari 14 ambalo linamwakilisha Mtanzania ambaye kwa muda mrefu na nyinyi pia mmeanza kumtambua kama moja kati ya maboksa namba 1 Tanzania.
Ndiyo, yes.
Mipango ikoje na safari yake itakuwaje hasa kwenda kuiwakilisha Tanzania nje Marekani, eh?
Yes, Marekani anacheza.
Ndio.
Yes, mipango iko sawa bin sawia na hilo hasa kama Mafia Boxing Promotion tunashukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini pia hasa kabisa tunashukuru sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan.
Ndio. Ndio.
Unajua haya yote yasingepatikana bila ya knockout mama. Na unapozungumzia knockout mama unazungumzia Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuweka hamasa hii katika mchezo wa masumbwi.
Suluhu Hassan, ndio. Ndio.
Ndiyo matunda yake leo hii Salmin Kasim Mizinga naweza kusema ya kwamba ni bondia namba 1 nchini Tanzania.
Ndio.
Nafafanua kwa nini ni bondia namba 1 nchini Tanzania.
Kwa nini bondia namba 1? Ndio.
Yes, Salmin Kasim Mizinga kwenye uzito wake wa Super Bantam ni bondia namba 1 nchini Tanzania.
Ndio.
Lakini pia Salmin Kasim Mizinga, tukitoka hapo tukija kwenye level za Afrika katika ile wanaita pound for pound, na pound for pound ni mjumuisho wa mabondia wote bora, haijalishi ametoka kwenye uzito gani huyo bondia, mnajumuishwa pale, ndiyo listi inapatikana.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye ile listi Salmin Kasim Mizinga kutoka East Africa yeye ni nambari 14 na namba 1 ni Marajika kutoka South Africa, lakini pia namba 2 wake ni bondia kutoka Morocco.
Ndio. Ndio. Ndio.
Salmin Kasim Mizinga kwenye pound for pound, mjumuisho wa mabondia bora Afrika, yeye nambari 14.
Ndio. Nambari 14.
Yes. Salmin Kasim Mizinga katika level ya dunia pound for pound hiyo hiyo, kwa sababu pound for pound inajumuisha mabondia bora tu na haijalishi umetoka kwenye uzito gani, na ndizo level ambazo watu wanazitazamia.
Ndio. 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 Ndio.
Kwenye level ya dunia Salmin Kasim Mizinga yupo bondia nambari 357 katika mabondia 28,449,000.
Ndio.
Na bondia namba 1 katika hizo lenki ni bondia kutoka Japan, namba 2 kutoka Marekani anaitwa Terence Crawford. I think unamfahamu huyo bondia.
Ndio, ndio.
So kwenye hizo level zote Salmin Kasim Mizinga ndiyo bondia pekee kutoka Tanzania ameweza kuwakilisha kukaa katika hizo level.
Ndio.
Hakuna bondia yoyote ambaye amemzidi Salmin Kasim Mizinga kwenye hizo level.
Kwenye hizo level.
So kwenye mjumuisho wake sasa tunasema Salmin Kasim Mizinga ndiye bondia namba 1 nchini Tanzania kwa sasa.
Sawa, hapo unazingatia mikanda aliyobeba ama ni zile star ambazo anazo mpaka sasa?
Apart of star ambazo anazo katika box leki, tunazungumzia pia included pia na mikanda humu ndani.
Ndio. Ndio.
Salmin Kasim Mizinga anamiliki mikanda mitatu.
Ndio.
Katika hiyo mitatu miwili ni WBO Africa mara mbili mfululizo.
Ndio. Mara mbili mfululizo.
Mwingine ni WBF.
Ndio.
You understand?
Ndio.
Ni mikanda mikubwa ambayo ukitizama hii mikanda imewahi kuchezea na mabondia wakubwa ambao leo hii wako nje kwa maana ya Marekani katika level tofauti tofauti, si mikanda midogo.
Ndio.
So wakigugu hiyo mikanda iko wapi sasa hivi, wanaambiwa huu mkanda kwa level ya Super Bantam huko Tanzania anaumiliki Salmin Kasim Mizinga, na ndiyo maana imeweza kumtambulisha Salmin Kasim Mizinga katika level za kidunia, kukaa pale nambari 357 katika mabondia 28,449,000.
Iko Tanzania. Za kidunia.
Si kitu kidogo, na hilo limepelekea sasa leo hii Salmin Kasim Mizinga ameweza kupata hii contract ya kucheza Marekani for the first time.
Mafanikio makubwa sana kwa Tanzania. Ndio. Ndio.
Ni moja kati ya platform kubwa sana duniani.
Kubwa, ndio, ndio.
Kucheza huu mkanda wa IBO International World Title ni kitu kikubwa sana, na bondia anayecheza naye ni bondia anaitwa Elton Dari, wenyewe wanamuita The Bull, ni anatokea Guyana.
Ndio. Ndio. The ball, ndio.
Guyana ni nchi ambayo iko South America, inapakana na Venezuela, Brazil, Mexico.
Ndio. Ndio.
Na huyu bondia ukimtafuta katika BoxRec kwenye uzito wake Ana namba nzuri sana. Lakini pia si tunatizama sana level za pound for pound kwa sababu ndio level zina uhalisia. Kwa sababu mnajumuishwa wote, haijalishi uko katika uzito gani.
Ndio.
Katika hizo lenki pound for pound, huyu bondia Elton Dari kule bara la Amerika Kusini ni bondia nambari 4.
Ndio.
Na kama unavyojua Mexico, wenzetu wa Brazil, Venezuela, Puerto Rico wanatoa mabondia wakali sana, wagumu, wavumilivu duniani wanafahamika.
Ndio. Wameendelea sana na wagumu, wavumilivu. Wavumilivu, ndio.
Watukutu kwanza, anajua kuvumilia ngumi. Huyu Elton Dari nambari 4 anaenda kucheza na Salmin Kasi Mizinga, mkanda wa IBO World Title.
Nambari 4. Mizinga, Ndio.
Na kikubwa hasa tunatakiwa tushikamane wa Tanzania kwa sababu tumuombee Salmin Kasim Mizinga kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu aweze kuushinda huu mkanda. Faida ziko tatu ambazo tutazipata kama Watanzania.
Ndio, kubwa. Moja.
Kwanza kabisa, Salmin Kasim Mizinga anaenda kule kwa bendera ya Tanzania.
Ndio.
Kwa maana ya kwamba bendera yes, anaiwakilisha nchi ya Tanzania nchini Marekani.
Anaiwakilisha nchi. Marekani.
Na ni moja kati ya fight ambayo inacheza mabondia wakubwa sana watakao perform siku hiyo.
Ndio. Ndio.
Lakini pia faida ya pili, Salmin Kasim Mizinga akishinda huu mkanda atakuwa katika lenki ya nyota 3.5. That means kwamba atapanda kutoka hapo 3.5, you never know, atapewa 4 ama 4.5 ama 5 kabisa, na kuweza kutambulika sasa official duniani kwamba mkanda wa IBO World Title unamilikiwa na Salmin Kasim Mizinga kutoka Tanzania.
Kwenda nyota 4. Au 4.5. Ndio. Kutoka Tanzania. Ndio.
So faida nyingine ni kwamba itakavyosemekana Mtanzania ndiye ameshinda, sio Mguyana.
Sio Mguyana, ndio.
You understand? So ni faida ambazo sisi kama Watanzania tutazipata, lakini pia industry ya boxing itakwenda kutazama katika sura nyingine.
Ndio.
Kama unavyofahamu, ni muda mrefu sana hakujawahi kutokea bondia yote kutoka nchini Tanzania ambaye ameenda kucheza nchi kama Marekani na akashinda mkanda. Kwa hiyo hii kwetu kama Salmin Kasim Mizinga akishinda itakuwa imetutoa kimasomaso na imetutambulisha katika tafsiri nyingine duniani.
Duniani.
Naam.
Ndio, pamoja na mengi hasa yanayozungumzwa wakati mabondia wakitoka nje ya Tanzania wakiwa huko Ulaya na kwingineko, matokeo wakati mwingine hayaangaliwi sana. Watu wanaangalia kwamba mzigo wa fedha umeingiaje. Ninyi mnatuhakikishaje kwamba bondia huyu anaenda kutoa ushindani kweli kweli, si kwamba anaenda kuwakilisha tu na achukue mzigo wake arejee Tanzania? Umenielewa? Nadhani kwenye boxing tunazungumza lugha moja.
Yes, nimekuelewa, na niseme tu kitu kimoja. Sisi kama Mafia Boxing Promotion, hayo si malengo yetu mama.
Ndio. Ndio.
You understand? Sisi malengo yetu mama ni kuufanya huu mchezo usogee mbele katika hatua za haki na kweli.
Ndio.
Na ndio maana ukichunguza katika fight zetu zote za knockout ya mama, tumeweza kuleta mabondia kutoka nje, lakini hatujawahi kuwatengenezea mazingira mabondia wetu wapate ushindi wa kirahisi.
Ndio. Ndio.
Na hatukuwahi kuwaletea mabondia wetu wanasema ndizi ili ashinde tu tupate sifa.
Kwa urahisi.
No, tumewaletea vyuma, na hivyo vyuma mtu akishinda ameshinda kweli, akipigwa amepigwa kweli. So Salmin Kasim Mizinga anapoenda kucheza hii fight nchini Marekani hatakuwa na different ya ladha ile ya ngumi awapo ulingoni.
Amepigwa kweli. Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu test ile ya ngumi ya kucheza na international player ameshaipata akicheza nchini Tanzania katika mapambano ya knockout ya mama.
Ndio.
So tunachomwandaa sasa hivi kikubwa ni sisi wa Tanzania kuweza kushinda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Huu mkanda uje Tanzania.
Ndio. Ndio.
Pesa ni vitu vitakuja baada. Unajua katika haya maisha cha kwanza unatakiwa ujitengenezee kama mtu una malengo.
Ndio.
Kwanza, yes, wewe mwenyewe.
Jitengenezee legacy.
Unajua pesa itakuja tu.
Pesa inakuja, ndio.
Umeelewa? Lakini ukitizama kwanza pesa alafu ije vitu vingine, ndipo wengi wanapoishia njiani.
Ndio.
Lakini unapofanya makubwa, you never know. Kule Marekani wataona wakina nani.
Wakina nani, ndio.
Kutokea pale huenda ikawa ndo safari yako ya wewe kutoka hapa sasa kwenda sehemu nyingine different na hapa.
Ndio.
So tunamwandaa katika mazingira ambayo yeye aweze kushinda nchini Marekani. Na tunaamini Salmin Kasim Mizinga, obvious tunamjua anavyocheza.
Ndio.
Na Watanzania wanamjua. Obvious sasa hivi ndio bondia kipenzi. Ukitaja Salmin Kasim Mizinga, Asiyejua anacheza vipi na hakuna asiyetambua huyu dogo ana uwezo gani ulingoni.
Mizinga, ndio.
So ni kudra tu za Mwenyezi Mungu, tumwombee dua na maandalizi ambayo yanafanyika sasa hivi kambini kwetu kupitia walimu wetu ni maandalizi ya kwenda kushinda direct kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Unajua, kwanza kabisa sawa tunafanya sisi juhudi zetu, lakini pia mkono wa Mwenyezi Mungu ndio kila kitu.
Kila kitu ndio.
Umeelewa? Bila Mungu hakuna kitu chochote.
Hakuna kitu chochote.
So sisi pia tunafanya maandalizi yetu tukimwombea Mwenyezi Mungu amjalie Salmin Kasim Mizinga aweze kushinda ili heshima hii irudi nchini kwetu Tanzania.
Salmin anafanya mazoezi hapa hapa Dar es Salaam pale ofisini pale, ama mmemtoa nje kidogo ili ajiandae hilo na apate utulivu zaidi hasa wakati anaelekea kwenye pambano?
Yes. Salmin Kasim sasa hivi ninavyozungumza, maandalizi yake ambayo anajiandaa nayo hayupo Dar es Salaam.
Ndio. Ndio.
Yuko somewhere hivi.
Mmemficha.
Chimbo huko anapikwa na walimu watatu tofauti ambao hao walimu tuna imani nao wana uwezo mkubwa sana wa kumpika bondia, kumuongezea vile ambavyo bondia ana miss. You understand?
Ndio.
Na kumuonesha opponent wake ni nini ukali wake na nini madhaifu yake, ili akifika ulingoni.